Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi ndugu zangu, ni mko salama? Leo nataka kukumbusha mambo matatu. Ikiwa wewe kama mwanadamu unayo, basi jua kama Mwenyezi Mungu amekupa mind, amekupa akili kabisa. Tena jiamini kwamba una akili. Mambo gani hayo? Jambo la kwanza, ikiwa kuna wakati unachukua muda wako kwa kufikiria hivi, leo nipo duniani, kesho nitaondoka, nitaenda mbele za haki, mbele ya Mola wangu, nimejiandaa vipi? Nitasema nini? Nitajitetea nini? Nitahukumiwa vipi? Ukajifikiria kisha ukajiandaa kwenye nafsi kuhusu kukutana na Mola wako, basi jua una akili kabisa, tena ziko timamu. Jambo la pili, ikiwa wewe unafikiria hivi, hii dunia kesho nitaiacha, itaniacha. Sasa kabla haijaniacha, acha mimi niache kabla yenyewe haijaniacha. Ukifikiria hivyo utapunguza maasi. Hakuna asiyekosea, sote ni binadamu tunakosea, ila maasi yanazidiana ukubwa na hasira za Mwenyezi Mungu katika maasi ambayo unayafanya. Kwa hiyo ukisema hivi, acha hii dunia mimi niache kabla yenyewe haijaniacha, bi maana nipunguze kumkera Mola wangu kabla mauti, hapo utakuwa umefanya jambo lizuri, tena utatisha sana, utakuwa ni mtu mwenye fikira kubwa sana. Jambo la tatu, ukijua kama kwa haya maisha mwenye Mwenyezi Mungu amekukabidhi, haya machache ambayo unayo, hizi pumzi ambazo unazo, ukakubaliana na makadara, ukipata khairi alhamdulillah, ukipata shari alhamdulillah, ukipata neema alhamdulillah, ukipata maradhi alhamdulillah, ukakubaliana na makadara, basi utaisha maisha ambayo yana stress, sababu wewe ni mtu mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kukubali makadara. Utaishi maisha mazuri sana yenye kupendeza. Kwa hiyo nakunasihi kuwa na haya mambo matatu, utakuwa umetisha. Masalam.